Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Warren Max Mwinuka. Huyu ni kijana mwenye miaka 20, mkazi wa Makondeko Mbeya mjini, kwa tuhuma za kujifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Ni kwamba mtuhumiwa tumemkamata tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya kwa Mama John jijini Mbeya. Mtuhumiwa alikuwa akitumia akaunti hiyo kuwaadaa watu kwa kujifanya yeye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kutoa namba yake na kutoa simu yake ili wananchi waweze kutoa au kupeleka kero, shida mbalimbali kwake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini mtuhumiwa huyu alifungua email www.ikulu.tanzania.com. Tunataka kuambia wananchi kujipesoneti na kufungua akaunti kwa majina ya watu wengine au kwa viongozi wote wa serikali au ofisi ya serikali kwa madhumuni ya kutaka kufanya kitu chochote cha kihalifu ni kosa kwa sheria zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kosa alilolifanya mtuhumiwa Warren Max Mwinuka ambaye mnamuona yuko hapa kushoto kwangu, anastahili kufungwa jela miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au zote kwenda kwa pamoja. Tutoe rai kwa Watanzania mnaotuangalia, tujiepushe kujiingiza kwenye matukio au kesi za namna hiyo. Kijana mdogo mwenye miaka 20 na uwezo wa kufanya kazi anaingia kwenye utapeli wa namna ile. Kwa nini unafanya matukio kama hayo bwana Warren Mwinuka? Watanzania wanakuangalia huku mbele, waeleze ulifungua hii akaunti au ufungua?
Sikufungua.
Toa sauti wa kusikiliza.
Nilifungua.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Kwa sauti kule.
Nilifungua kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
Huwezi kufungua kwa kumpenda mkuu wa mkoa, ulitakiwa uwasiliane naye akuruhusu kufungua, awe na knowledge kwamba wamekwambia ufungue.
Kweli,
Sheria yetu ya mitandao inasema kufungua kitu bila idhini ya mwenyewe unashtakiwa kwa kesi za cyber na tutakufikisha mahakamani na unafungwa miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au adhabu zote kwa pamoja.
ni kweli nimekosa.
Nasema
Nimekosa, nimeikosea serikali, nimeikosea.
umekosea serikali.
Ndio. Sijamtapeli mtu yeyote mpaka sasa, wala sikuwa na lengo la kumtapeli mtu yeyote, isipokuwa nilikuwa nimefungua akaunti kana kwamba ninampenda mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wengine wanaojishughulisha na kufungua hayo majina, yamkini wao ndio wanafanya vitendo vya kutapeli. Mimi sikutambua hilo huko mwanzo.
Kwanza mimi niwashukuru wataalamu wetu wa IT wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kumsaka kijana huyu mpaka wakampata. Ni wasii viongozi wenzangu ambao wana nafasi kama yangu au zaidi ya nafasi yangu au chini ya nafasi yangu, wajitahidi kufanya upekuzi wa kuweza kujua majina yao yanatumika kwenye akaunti zipi zingine. Inaweza kawa kuna akaunti zimefunguliwa Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika, wakatumia vibaya, wakatapeli, afu ikaonekana ni wewe kama mkuu wa mkoa ndio umeiba au umetapeli wananchi, na kuja kujisafisha itachukua muda sana.